Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa popote ulipo, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika channel yako hii uipendayo ya Ex Imam Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Baba Mfalme Jehova usiyeshindwa, napotoa mkanda huu kuhusu Qur'ani sura ya 36 aya yake ya 9, naomba unifahamishe. Tazamaje, mbariki mwanzo hadi mwisho katika Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Wakati nilipokuwa naendelea kurekodi mkanda huu, karibu na umalizia, stima ikapotea ghafla. Nilipokuwa na kwenda karudi. Sasa nitaendelea nao mkanda. Kichwa kinasema, kwa nini sheitani alimsaidia Muhammad asiuawe? Haisaundi vizuri, ina saundi kama uchochezi chochezi vile kwa asiyejua tarehe ya Kiislamu, ama kwa sababu tunaogopa mno kutamka baadhi ya maneno, basi inaweza ikawa hai make sense. Lakini si matusi, si madharau. Nitatoa ushahidi ambao wewe hata mtizamaji unaweza ukaona ni kweli hapo Ismaili hajafanya uchochezi, lakini lipo. Lakini pia utajiuliza kivipi vipi Sheitani alimsaidia Muhammad asiuawe. Naomba tuchungulie kwenye Qur'ani, lakini hiki sasa si kisa cha Mayahudi ama Wayahudi, maana Mayahudi ni lugha mbovu, maana hiyo ni ya Waislamu, Wayahudi na Waislamu. Hiki ni kisa kwa nini Sheitani aliingia kwenye kikao akazuia Muhammad asiuawe kwa haraka haraka. Wacha kwanza nisome Qur'ani yenyewe, surati Yasin. Sura hii, surati Yasin, zipo hadithi nyingi kwa haraka haraka kidogo ambazo zinaisifu sura hii. Muhammad anasema katika hadithi kama Tirmidhi na zinginezo, Surati Yasin kila kitu kina roho, na roho ya Qur'ani surati Yasin. Ukiisoma mara moja ni kama umesoma ukaimaliza kutoka sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya mwisho, maana ina aya 83, ukasoma zote, basi ni kama umesoma Qur'ani nzima mara 10. Hafla mbalimbali za Qur'ani, yamini za Kiislamu, asilimia kubwa ya Waislamu wanaisoma sana Qur'ani. Ukiwa unafungua nyumba mpya, ukiwa unanunua gari, yani kwa lugha nyepesi, hafla nyingi za Kiislamu surati Yasin lazima isome. Sasa mimi nadhani nitachukua aya ya 9 kisha niunde muundo wa tarehe ujue kwa nini nimesema hivyo. Qur'ani sura ya 36 aya yake ya 9. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wameikamata? Sasa sitaifafanua, sitaipewa, sitaipa tafsiri mpaka nikupe historia kidogo. Muhammad baada ya kujitangazia utume katika mji wa Makka miaka 13, 12, 13 ama 12 na kitu, basi wale Makureishi wakapanga kumuua. Huyo kazidi bwana. Kazidi. Wamejaribu hili, kama wamefuatilia mikanda yote ambayo nimezungumzia, mfano sababu za Uislamu kuenea kwa haraka, katika channel hii utapata zile sababu ambazo mimi binafsi sikubaliana nazo. Sisi kama Wakristo tunaoongozwa na Roho wa Mungu tuzitumie kuwafikishia Waislamu ujumbe. No, kama kuwatukana, kuwadharau, kuwakejeli, mimi sikubaliani. Lakini tofautisha ya hoja kunuku kitu ukakipa tafsiri ya kwao kwanza, ndipo kakipa tafsiri ya kwetu, pasipo ugomvi, pasipo kejeli. Nadhani mwenye kuguswa na Mungu atakuelewa.
Sasa miaka hiyo wakapanga kumuua. Walipopanga kumuua, wacha kisa hicho pia nimekitoa kabla sijafafanua hii aya katika kitabu ambacho nimeandika mimi, sababu za Uislamu kuenea kwa haraka. Wacha nikusomee hapa. Nimeweka hapa kwa sababu baadhi ya vitabu huenda itakuwa vigumu kuvipata, lakini hata vitabu vidogo vidogo vya Kiswahili vya Kiislamu hiki kisa kimo ndani. Lakini kwa kitabu changu ambacho nimeandika miongoni mwa vitabu, tuangalie ukurasa wa 8 vile nitapasoma. Sasa Makuraish waliposhindwa, wakasema tufanye nini? Huyo bwana akashindikana. Wakapanga mkutano wao kisiri, hakuna mtu aliyeujua ila wahusika wachache wenye kuhifadhi siri. Tupange tumwangamize Muhammad, mambo ya kuishe. Sasa bwana mmoja Abu Jahali alisumbua Uislamu sana. Sana. Alimsumbua Muhammad sana, lakini akaja akauawa katika vita vya Badr. Bwana mmoja kwa jina, wacha nipasome ni manukuu, jina akiitwa Abu Jahali, aliitisha kikao cha dharura katika nyumba ya vikao, nayo ni nyumba ya Qusay bin Kalib, babu yao, babu ya mababu yao, ambaye hiyo nyumba kilikuwa jambo lote lilikuwa haliwezi likapitishwa pasipo jambo muhimu zito, lazima liwe katika hiyo nyumba, lipelekwe. Kwa lugha ya kisasa tunasema parliament yao ama bunge. Jambo halipitishwe mpaka kwa hilo bunge. Abu Jahali akaitisha kikao. Nafafanua Qur'ani. Aha. Wakati walipokuwa wamekaa na mlango umefungwa, wameketi, waalikwa, wahusika ndio peke yake waliojua madhumuni ya kikao. Wamekusanyika, milango imefungwa, milango ilikuwa imefungwa. Ibilisi akasimama mlangoni katika sura ya Sheikh, wakashtuka. Ibilisi, milango imefungwa, wanataka kumua Muhammad. Wakashtuka, milango imefungwa, wewe unatoka wapi? Wakamuuliza, wewe ni nani? Unatoka wapi? Akawaambia yeye ni shekhe, na kweli alikuwa ni shekhe, alikuwa amepiga kilemba cha ushekhe, yani maana yake mavazi yale ambayo unayajua. Akawaambia anatokea Najdi, nimesikia kuwa kuna mkutano muhimu na mimi nikaona vyema nihudhurie, nisikize, huenda na mimi nikachangia katika mjadala na nikatoa ushauri. Abu Jahal alikuwa amewaalika watukufu wa Kikureishi baada ya kuwatafuta ambao hawana damu ya Bani Hashim hata chembe. Maanake Bani Hashim ndo haswa ndo mtume katokea tokea humo ndani. Sasa swali la msingi la haraka na la muhimu, from Makka to Najd, usidhani ni hapa na hapa, pana umbali. Huyo Ibilisi kapataje habari? Huu mkutano ulikuwa ni wasiri, kapataje habari? Nataka utumie akili Mkristo na Muislamu pia utumie akili vizuri, ingawa lo, akili bila Roho Mtakatifu pana hatari kiasi. Sasa Ibilisi akaingia, wakampa ruhusa, akahudhuria kikao. Wameketi sasa, sikiliza vitu walivyopitisha vya kumwangamiza Muhammad, na kisha usikilize uvumi, yani usikize kupinga kwa Ibilisi na kile alichokubali Ibilisi. Nishagusia katika mikanda iliyopita, lakini hapa nataka nikulinganishie na Qur'ani sura ya 36 aya yake ya 9. Number 1, mipango ya kumua Muhammad. Ibilisi kimya anasikiza. Kuwataka Makuraishi wamfunge Muhammad peke yake katika chumba afe kwa njaa na kiu ya maji. Ibilisi kimya anasikiza. Mumfungeni. Haya, la pili, au wamzibe macho, wamfunge mikono kwa kamba barabara, kisha wampandishe juu ya ngamia aliyetiwa vitungu vya macho asione njia, aachiwe ahangaike naye majangwani mpaka afe kwa njaa na kiu na jua. La tatu, au waamurishe mtu mmoja ampige upanga kwa shingo amuulie mbali. Yule shetani akapinga yote matatu, akayapinga. Tusome la nne. Wachague kijana mmoja ama Abu Jahali akatoa shauri lingine la nne, na shauri alilotoa Abu Jahali ni hili: Wachague kijana mtukufu katika kila tumbo la Kikuraishi, kisha mpe. Makuraishi nimeeleza ni wenyeji wa Maka pale, Waarabu wa pale Maka. Kisha wampe, yani kijana mmoja katika hao upanga mkali, wawatake wakusanyike alfajiri moja, sio hiyo siku mahususi, wampige wote kwa pamoja, ili lawama iangukie kabila zote za Kikureishi. Hapo Bani Hashim hawatakuwa na la kufanya ila kupokea dia yake tu. Dia ni mali anayopewa yule ambaye jamaa zake yani yule jamaa ameuliwa, jamaa zake waliobaki wanapewa kama fidia. Yule hapo Ibilisi akakubali, matatu kapinga, hili la nne akalikubali. Why alilikubali? Kwa sababu hili la nne lita take time. Hayo matatu yalikuwa wakitoka hao wamwangamize. Akaona ya kwanza no, hapo ya pili ya tatu, lakini hili alfajiri fulani ambayo watapanga baadaye, hiyo ni nzuri. Hapo sasa, baada ya kikao hicho, Muhammad akapata habari kwamba hawa Makuraishi wamepanga kukuua alfajiri fulani ambayo sio yaliyofuata. Kwa hivyo Muhammad akapata ripoti. Swali linakuja la msingi, kamwambia nani? So nijibie hapo pia, kamwambia nani? Sitajibu jibu. Waislamu wanasema aliambiwa na Allah na malaika. Swali tunarudi pale pale, huyu Ibilisi kaja kafanya nini kule ndani kwenye kikao? Na kwa nini kapinga yale ambayo yangefanyika kwa haraka haraka? Mbona akayakubali haya ambayo ili la nne ambalo litachukua muda? Na mbona ndio sasa baada ya kikao Muhammad anapata habari hiyo? Basi ndugu zangu wa Kristo, ndo sasa nataka nikusomee aya nipe tafsiri, ndipo ujue kwa nini kazi ya kufikia Waislamu inapingwa na Ibilisi. Qur'ani sasa isikize vizuri. Farisa anasemaje? Na tumeweka kizuizi, mimi mabano yake siyasome. Na tumeweka kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao, na tumewafunika, kwa hivyo hawaoni. Sasa nataka nikulinganishie aya hii na kisa kile, kisha ule Ibilisi. Sasa Muhammad alipopata habari kwamba alfajiri mmoja atavamiwa na Makureisha wawe, basi kisa hiki mnakijua katika vitabu vya Kiislamu. Akamchukua Ali bin Abi Talib ambaye alikuwa ni biniami yake, kwa lugha nyingine useme kwamba alikuwa kazini yake, lugha ambayo imezoeleka. Akamwambia alale kwa kile kitanda chake ili yeye atoroke. Wale vijana waliochaguliwa kuja kumuua watakuwa wanachungulia, wanaona ni Muhammad kalala kitandani, kumbe si yeye, ni Ali. Hapo pia Ali naye kahatarisha kweli maisha yake, lakini bwana yeye Ali, Hadija, Muhammad wana masiri yao, wana umuhimu wao katika historia ya Uislamu yani. Sasa ndipo Muhammad alfajiri, kabla ya kuja pambazuka, akatoka anawapita wale Makuraishi vijana waliochaguliwa, na huku akisoma aya hii, waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsiruna, na huku akiwanyunyizia mchanga vichwani, kila mmoja akamtia mchanga akisoma hii aya. Wakazubaa, wakalala, wakigutuka wanachungulia kule kitandani, wanajua huyo ni Muhammad kalala. Kumbe Muhammad kawasomea aya hii na huka akatoka akenda zake. Kwa hivyo aya hii Muhammad kaisoma wakati tukio lake, si kwamba alikuwa hajawahi kuisoma, nataka nielewe, lakini akaisoma wakati wa tukio lake la kukimbia kwenda Madina, akaisoma na kiwanyunyizia wale mchanga. Jiulize swali moja, Na utakuwa unajiuliza uliza. Sasa nadhani utakuwa huna tashwishi. Shetani kaja akafanya nini? Na mbona Muhammad kapata habari baada ya hapo? Na sasa ndio uelewe hivi, Mkristo unayenitazama, walimu wanaofikia Waislamu matatizo na shida zote wanazopitia zinasababishwa na shetani. Walimu sisi kulala njaa na tukaka kwenye madeni ambayo ni ajabu ajabu, ni kwa sababu tunataka kwenda kukabiliana na Uislamu. Sasa shetani lazima atuchunguze kwa kila kikao, tunapanga nini? Ndo akaona sasa hawa walimu wote asilimia kubwa ambao wanataka kuwafikia Waislamu, kwanza niwapatie matatizo mazito. Kama ni kuelewana, shetani anapenda hapo. Kama ni umasikini, shetani. La msingi msiweze kwenda kuwahubiria Waislamu. Sio mimi, nafikiri umenielewa kisa hiki na Qur'ani, umeelewa? Hapa hakuna cha kusaga meno. Ndo naona leo makanisa mengi yako tayari. Hapo shetani aweza akaingilia. Kwenda kumhubiria Mkristo kwa Mkristo, hapo shetani haingilia sana. Anajua si nyinyi kwa nyinyi. Ukigusa kule hapa anaingilia. Maana tumeona kaingilia, katoka wapi? Katoka wapi? Na mbona hili la kuweka muda, mbona akalizuia? Ndio kalikubali? Nafikiri utumie akili ya Roho Mtakatifu kuelewa, ndo elewe kwamba tunapata matatizo kwa sababu shetani ukikaa kuandaa somo la kwenda kuwafikia Waislamu, lazima kuna jambo lita happen ambalo litafanya likucheleweshe usiwafikie. Shetani anajua sana kila unapojaribu. Na wale ambao wangesimama na walimu kwa maombi kwa njia ya kifedha, nao sasa ndipo naona shetani akawacha akaweka kuta zote. Mimi nakuhakikishia Kenya, Tanzania, nchi ambazo nazifahamu, pengine mpaka Uganda, wahadhiri wengi wanaopanga kwenda kuwafikia Waislamu, yale wanayapitia hawawezi kuyataja. Lakini idara zote makanisani, kama ni kwaya hii, hata ni mtu mmoja atasimama tu aseme nitawagharimia kurekodi na kuwasambazia mikanda yenu. Kama ni harusi usiseme, kama ni matanga usiseme, kama ni kwenda kufanya crusade ya milioni 2, 200,000 crusade, ile gospel campaign ya kuwafikia Wakristo kwa Wakristo, hapo si sana. Shetani hapo hayupo sana. Lakini pindi mnaposema tunapanga kwenda kuwafikia Waislamu, hapo ndipo penye balaa, hapo ndipo penye balaa. Na mimi sipendi kutoa mifano ambayo haipo karibu. Nataka kutoa mifano ambayo ipo karibu sana. Na kama unanitazama, unanisikia, na kuna walimu wanaowafikia Waislamu na wajua, kama nasema uongo, naomba unitumie message uniambie hapana bwana, wale walimu wanaishi maisha mazuri, nitumie. Lakini nakuhakikishia wanaishi maisha mabaya. Ndi kwa nini sasa wamejua chanzo na sababu? Kwa sababu kila tunalolifanya Ibilisi mwenyewe anakuja kwa kikao, anasema unataka kwenda hapana. Anatia hili, anatia lile, anatia hili, anatia hili. Ni wajibu sasa, kama umelijua, wakati wowote ukiona kwamba unashindwa, una sita sita kufikia Waislamu, kujinyima kifedha, kusapoti walimu wanaofikia Waislamu, sasa usijiulize maswali mengi. Jua tu hapa kuna shetani amenikalia. Haya, ndivyo ndio ukweli. Kama si ukweli, basi hiki kisa ni cha uongo, na haiwezi kuwa kisa ni cha uongo. Sasa ndugu zangu na dada zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo, sisi Biblia inasema Tumpinge shetani, atashindwa. Kwa nini leo tunaacha shetani atushinde? Wale Makuraishi walishindwa maana hawakuwa na dini, walikuwa na waabudu masanamu. Leo sisi tunashindwa kumvunja shetani ngome. Leo Wakristo ndio wanaosilimu kila kukicha. Leo Waislamu kuingia katika zizi la Yesu Kristo ni nadra mno, na ndio kweli wa mambo. Na hapa pia huenda ukapata tafsiri. Sasa huyu ni mlango wa kupata fedha. Sasa ukiwa na hilo pia jiulize, kwa nini mbona katika sarakasi zingine hilo wazo halipo, unatuma kwa furaha hii Ndo naona kuna ugumu kufikia Waislamu, mpaka tujaribu sana katika maombi, na si kujaribu, maombi yanavunja ngome. Na vile vile tujitahidi katika jina la Yesu Kristo kulitambua hili kwamba hii kazi ya kuwahubiria Waislamu imekanyagwa na Ibilisi mwenyewe. Siku tukikituka tukajiaminisha, basi moja kwa moja kazi ya Mungu itakuwa rahisi mno. Mengineyo Ibilisi anapiga makofi kila siku, akasema nyinyi mmeshindwa. Naomba si kwa ubaya, chungulia YouTube za Waislamu ambao wanawafikia Wakristo, zichungulie kidogo, si sana, kidogo tu, hapa Kenya, Tanzania, angalia vile ambavyo wako na vitu vya haraka haraka vya kuweza kuwafikia Waislamu. Wakristo I mean, akisimama msikitini, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi ashhadu an la ilaha illa Allah amma ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, mnajua wallahi makafiri wametuvamia, tunahitaji msaada wenu kuja kwenda kunusuru dini ya Allah. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim in tansurullah yansurukum. Zinamwagika aya, zinamwagika. Waislamu wallahi hatuna vyombo vya kuhubiri. Waislamu wallahi tunahitaji gari. Mimi nimetafuta spika mbili na microphone mbili ndogo na microphone, nimemwachia Mungu. Naomba unielewe shida iko wapi. Ndo naona Waislamu wako na mbio, maana huku shetani aweza akazuia, atazuiaje? Lakini huku tumekaliwa, na tukiendelea hivi kizazi baada ya kizazi tutakuja jutia. Somo hili usilitafsiri ni matusi, nimekunukulia vitabu, nimenukuu vitabu vipo sahihi. Tarehe ukisoma hata kitabu cha Kiswahili cha Al-Farisi, Maisha ya Nabii Muhammad, kisa kimo ndani. Vitabu kama vipo, sikutajie vipo, cha huyo Ibilisi kwenda kwenye kikao na kuzuia yale mambo matatu. Kisha ujiulize ni mzaha gani tunafanya. Nashukuru kwa kuchukua muda wako.